Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana. Yosefu wegwa wegwa, mwanaume Mkatoliki UWAKA, nguzo imara ya hekalu la Bwana. Basi tuwashangilie wanaume wote kwa siku yao ya leo. Tuongere sote kwa sherehe hii ya Mtakatifu Yosefu mfanyakazi. Basi na kwa namna ya pekee UWAKA na wale wanaolitumia jina hilo la Yosefu kama msimamizi na mwombezi wao, wanakwaya wa kwaya ya hapa, tuwashangilie nao kwa makofi na vigelegele.
Hamjataka kutulia na kutumia akili kama Petro alivyosema, kwa sababu mwanamke akiwa mjamzito, mimba ina tabia ya kumpeleka mwanamke inavyotaka. Sasa usipokuwa na akili ya kujiongeza, utaona huyu mwanamke ni mzigo, nilitimue tu, kwa sababu itafika ni kipindi cha kiangazi, anakwambia nina hamu na maembe mabichi. Utayatoa wapi maembe mabichi na kiangazi? Hmm? Au usiku umelala, anakwambia unanuka, hebu kaa pembeni. Kala nikosa nini? Hayapo. Sasa ni kipindi cha utulivu kile, sio kipindi cha kukurupuka na sio kipindi cha kukasirika. Baba unapaswa utulie wakati huo, uwe mpole. Atakwambia kipindi cha masika, nina hamu na vumbi ya matairi ya gari, hebu nenda ukanitafutie. Unapaswa utulie, unapaswa fanyeje? Utulie, usiwe na mapara tena, uwe mpole, uwe mpole na umsaidie katika kipindi hiko anachokuwa anakipitia, uone kwamba sio yeye na wengine sio wao. Jitahidi baba, ujitahidi. Tumeelewana kina baba? Ndio. Ujitahidi. Kumbe mwendelee tunapoadhimisha sherehe hii au sikukuu ya Mtakatifu Yosefu, akina baba tunajifunza mengi sana kutoka kwa Yosefu. Haya ninayoyaongea yanaweza yakawasaidia mkiyachukua na kuyafanyia kazi, yanaweza yakawasaidia. Ishini vizuri na wake zenu, ishini vizuri ndani ya familia, muwe viongozi wa sala.
Takatifu Bwana, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Mtakatifu Yosefu, mnyenyekevu na mwenye upole, msimamizi wa kanisa letu, mwenye moyo wa ubaba na mlinzi wake Yesu Bwana wake Maria. Ewe Mtakatifu Yosefu, mnyenyekevu na mwenye upole, msimamizi wa kanisa letu, mwenye moyo wa ubaba na mlinzi wake
Nzibalaloga sindoheba Yesu. Yesu we sindoheba Yesu, Yesu. Nzibalavuma sindoheba Yesu. Nzibalaroga sindoheba Yesu. Yesu we sindoheba Yesu, Yesu.
Sasa najiuliza wanaume waliobaki wameketi au wamehamia WAWATA?
Mtazamaji, hii ni ISEJE Media na mbele yangu hapa nina kiongozi ambaye ni mtanashati kabisa, amependeza na tai yake. Na hapa ni Kumwerulo, kanisa la RC. Kuna tukio maalum ambalo ni kubwa kabisa. Basi tutakwenda kufahamu ni nini kilichokuwa kinajiri hapa baada ya ibada na baada ya matukio ambayo yamekwisha kutokea hapa, na anaielezaje hii siku ambayo ni maalum. Sisi hatuifahamu, tutamuomba tu ajielezee kwa majina na atuambie hii siku maalum anaizungumziaje. Karibu ndugu.
Ndugu yangu mtangazaji, awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Lakini jambo la pili, mimi naitwa Philibert Tobias Misuzi ambaye ni mwenyekiti halmashauri tendaji ya walei parokia ya Mtakatifu Gaspari Dell Buffalo Kumwerulo. Lakini jambo la tatu, leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2024, siku hii ni siku ya kipekee kweli ambayo inafahamika si kwamba ni ngazi tu ya kanisa, lakini ni duniani kote kwamba leo ni siku ya wafanyakazi. Lakini kipekee siku hii ni zawadi pekee kwa kanisa letu takatifu Katoliki la Mitume, ambapo tunamwadhimisha Mtakatifu Yosefu ambaye huyu ndiye ambaye leo hii ametufanya tuweze kukusanyika, hasa wanaume wa Katoliki kwa ajili sasa ya kupata misa takatifu, kwa ajili sasa ya kufuata na yale yote ambayo Yosefu ambaye ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa anayafanya katika na utume wake wote kwa ujumla.
Unawaambiaje wanaume wote ambao wametulia kwenye sherehe hii ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya wanaume?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli, kwanza jambo la kwanza, leo wanaume wengi sana wamejitokeza sana. Lakini katika mahubiri ya padri wetu leo aliyetuongozea misa, kwa kweli ametuasa sana. Ametuasa kwa kufuata mfano mwingi sana ambao Mtakatifu Yosefu alikuwa anafanya mambo mengi sana. Sifa ni nyingi kede wa kede ambazo alikuwa anafanya. Kwa mfano mojawapo tu, labda nikitaja chache tu, mojawapo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatunza familia yake kwa uadilifu sana. Alikuwa anatunza familia yake ambayo kwa mfano Yesu mwenyewe aliweza kupotea. Alipopotea akiwa pamoja na Maria, walienda kumtafuta wakamkuta yuko ndani ya kanisa. Kwa hiyo na sisi tumeaswa wanaume wote kwamba katika nyumba zetu watoto wetu tunawaleaje? Ebu tuwaelekeze katika imani ya kanisa Katoliki. Kwa hili hapa ndio jambo la kwanza kabisa kwamba sisi kama wanaume na ambao ni nguzo imara, hekalu la Bwana, tusimame imara kulitangaza neno la Mungu.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia ndugu yetu hapa Mr. Misuzi, lakini kumbuka pia ni MC maalum wa dhifa zile za kiserikali. Sasa niombe tu kwa sababu tuna break fupi, tuende tukapate chakula cha mchana, alafu baadaye tutamtafuta atuelezee mengi zaidi. Haya yalikuwa ni machache kutoka kwa Mr. Misuzi. Asante.
Asante sana studio Mr. Iseje, na Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante sana.